E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Esma Platnumz. Esma bwana, na yeye bwana ameona asikae kimya. Ameamua bwana kumpongeza kaka yake Ricardo Momo. Esma na Ricardo Momo hawajachangia mama, hawajachangia baba, lakini Esma na Diamond wamechangia mama. Ricardo Momo na Diamond wamechangia baba. Kwa hivyo ndugu wa Esma na Ricardo Momo unakuja kupitia Diamond Platnumz, au sio? Sasa Esma bwana ameweza kuposti hapa video ya Ricardo Momo akiwa anafunga hiyo ndoa yake. Hii ni video ambayo Diamond Platnumz bwana ameweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story kule. Ukipita utazikuta hizo video.
Soma kazungu. Mm. Huyu mtu kapanda juu ya kitanda.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Kwa sababu movie.
Ihdinas.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Lake hongereni sana kwa kweli, tumefurahi na we are so excited kwa maisha yenu mapya, na kwa kweli Mwenyezi Mungu afanye baraka zake na heri zake uwe mwanzo mzuri. Na sisi kama tukwambie tu ukweli, mashemeji zako na familia nzima tuko upande wako kwa 1,000,000, jambo ambalo tumeliombea kwa muda mrefu, kaka yetu anafahamu. Kwa hiyo mashemeji umewapata, kazi tu kwako wewe mwenyewe, na natakia kila la heri.
Na Esma akaja akasema kwamba hongera sana kaka yangu Ricardo Momo, Mungu akujalie amzikane inshallah, wifi yetu karibu sana nyumbani, mawifi ndosie. Na tunakumbuka Esma pamoja na Malaika walikuwa na ugomvi. Walikuwa na ugomvi, tena ugomvi mzito sana wa kuchukuliana mabwana. Waume, sio tena mabwana, waume. Kuna kipindi ambapo Esma anadai alikuwa anaumwa, kipindi hicho alikuwa kwenye mahusiano na Msizwa, yule Msizwa yule wa South Africa. Baada ya Esma bwana kuwa anaumwa, Msizwa alisafiri kwenda South Africa kwa sababu Msizwa alikuwa na wanawake wawili. Esma alikuwa mke mdogo, mke mkubwa alikuwa South Africa. Sasa Esma anasema Msizwa alipoondoka kwenda South Africa hakwenda peke yake, bali alikwenda yeye pamoja na Malaika, wakarabata huko, wakaenjoy huko. Na kipindi hicho Malaika alikuwa na Ricardo Momo. Kwa hivyo maana yake ni kama Malaika alimfanyia bonge moja la ukatili wifi yake. Unaona bwana. Kwa hivyo kukaibuka pale na ugomvi kweli kweli. Ricardo Momo akasimama upande wa mke wake, upande wa mkewe, na akasema kuna maneno mengi sana ambayo ndugu zake wale bwana waga wanazungumza kuhusiana na mkewe, na akasema kwamba kama kweli ambacho Esma anakizungumza ni cha ukweli, basi waape kupitia msafu. Unaona bwana, vitu vilikuwaga ni vikubwa sana vile. Kwa hivyo anasema amempokea tena huyu wifi mwingine tena wa Ricardo Momo. Anasema mawifi ndo sie. Yakaja akasema hongera sana Ricardo Momo, huyu anaonekana ni wifi kweli, sio friji lenye shoti. Huyu akaja akasema kwamba bora kaka wa watu apate mke mwema. Ricardo Momo ni mstaarabu sana. Lile la kwanza lilikuwa ni jini, sio mwanamke. Yakaja akasema alikuwa ni mzuri tu, mstaarabu paka akili alipo zifanya makalio. Ati alikuwa mstaarabu tu mpaka akili alipozifanya makalio. Kwa sababu kwamba kabisa akili ilihamia kwenye makalio, basi akili ikihamia kwenye makalio basi kunakuwa hakuna namna tena, unabaki na makalio tu. Anasema akili sio makalio jamani. Kwa sababu kwamba yule ambaye akili zake zipo makalioni anadangia waume za watu tu. Huyu akaja akasema kwamba mikalio mikubwa kama miboga. Huyu akaja akasema aibu tupu mjini. Kwa sababu kwamba toba, sijui kwa nini akajaribu vile yule mwanamke. Kwa sababu kwamba yule hamna kitu mule, kazi kujirahisisha tu kwa watu, kwa sababu kwamba yani akili inawaza makalio tu, kwa sababu kwamba yani anapumuliwa na wa Nigeria hatari, kwa sababu kwamba yule muache awe, kwamba yule muache awe yule Dubai kuna kwamba yule muache awe yule Dubai kuna haribu watu hatari. Yakaja akasema si ndio mnasema anajitafutia hela, si ndivyo? Yakaja akasema finali uzeeni, kwa sababu kwamba lile plastic la Kichina buy one get one kalio free. Anasema kwamba lile plastic la Kichina buy one get one kalio for free. Huyu akaja akasema kwamba watu mna maneno kweli kweli. Ka mwingine akaja akasema huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba umefurahi hapo mtu wa plastiki kuachwa mazima. Wanamwambia Esma Platnumz kwamba hapo kafurahi kweli kweli yule wa plastiki eti kuachwa mazima, kwa sababu kwamba waliachana kitambo before plastic surgery. Kwamba bwana Ricardo Momo na Malaika waliachana kitambo before hata hajafanya hizo plastic surgery. Kwa sababu kwamba bosi wetu na yeye lini, maana kila siku yeye ni kuwatakia heri wenzake tu. Yeye akaja akasema sio lazima, kwa sababu kwamba yule demu mwenye shepu, kwamba yule demu mwenye makalio kama beseni la maparachichi ya Mbeya kaachwa tayari. Huyu akaja akasema kwamba wale ni wa kuchezea alafu kuna wa kuoa. Huyu akaja akasema kwamba nimecheka kweli kweli, kwa sababu kwamba aliachwa kitambo sana, kwa sababu kwamba hata yule alikuwa mke wa ndoa, sema tu ndo hivyo aliharibika. Kwa sababu kwamba kwa nini maparachichi ya Mbeya jamani? Anasema kwamba hadi tutolee mfano Mbeya, kwa sababu kwamba wewe maparachichi ya kwetu hayapo vile. Huyu akaja akasema kwamba wewe ndo hujui, wakati yule alikuwa mke tena wa ndoa kabisa. Kwa sababu kwamba mbona yule alikuwa mke kabisa wa ndoa, baadaye sijui alipatwa na nini aisee. Huyu akaja akasema kwamba mbona kitambo sana waliachana. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba we mgeni Instagram wewe eti. Kwa sababu kwamba haya yule wa makalio kilo 120 anasema kwamba from Chinese ndio basi tena. Huyu akaja akasema kwamba da mimi naenda na tarumbeta sasa hivi walipo Santos aniambie, naambie mpo wapi, nina furaha kubwa mno leo. Anasema kwamba jamani da siamini kabisa. Yakaja akasema huyu sasa ndiyo mke na sio yule akitumbua kimeumuka. Duh. Yakaja akasema pia kwamba anayesoma komenti hii Mungu akubariki sana. Ununue TV yako uharibu remote uje nikuuzie nyingine. Haya bwana. Yakaja akasema kwamba hapa sasa kaka kapata mke kwa yule shangingi alijichanganya sana. Yakaja akasema bora yake amepata chombo, Allah awajalie wazikane. Yakaja akasema kwamba kawaida boss atasema na sisi tuko nyuma yako soon, lakini wapi? Kwamba kawaida Simba na Masimba siku zote waga anasema na sisi tuko nyuma yako. Lakini mwisho wa siku haoi. Watu wanasema kwamba jamaa anagopa kuingia kwenye ndoa sababu ya mali ambazo yuko nazo. Kugawana gawana tena na nini, si unajua tena. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.